Wanawake wanaojishughulisha na uchimbaji wa madini kwenye mgodi wa dhahabu wa Nyamishiga wilayani Kahama wameiomba serikali itumie bajeti ya Wizara ya Madini ambayo imepitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutatua changamoto ya miundombinu kwenye migodi ya wachimbaji wadogo nchini. Frank Mshana anaripoti kutoka Kahama mkoani Shinyanga.
ITV imefika katika mgodi wa madini ya dhahabu wa Nyamishiga Msalala wilayani Kahama na kufanikiwa kuzungumza na baadhi ya wanawake wa kikundi cha TAWOMA wanaojishughulisha na uchimbaji wa madini ya dhahabu, na hii ndiyo kauli yao.
Sisi tunaona fahari sana kujisifia kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, na toka hapo tumepewa vifaa bure, tumepewa joo karasha za kupondea mawe. Kuhusu changamoto zinazoendelea kutukabili, changamoto ya maduara kujaa maji imekuwa ni mbaya na ngumu kwa sababu mafuta, bei ya mafuta sasa hivi iko juu. Tunaiomba serikali yetu, tunaomba mama mawaziri wetu watuangalie kwa jicho la huruma.
Kwanza bajeti hii inakwenda kutupatia vifaa sasa kina mama wachimbaji, kwa sababu imo ndani ya mpango mkakati wa Mheshimiwa Waziri na Wizara ya Madini pia. Tutapatiwa vifaa vya uchimbaji, kwa hiyo tutachimba kisasa, lakini bado tutapatiwa viwanja vyenye utafiti. Kwa hiyo tunaiona nuru na mwanga. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri wetu Mavunde, bajeti yake nzuri sana, haikubagua.
Mzatandiko ni mwenyekiti wa wachimbaji wadogo wa madini mkoani Shinyanga Shirema, ameishukuru serikali kutoa kipaumbele kwa wachimbaji wanawake na kuomba makundi mengine yakiwemo ya walemavu kuwezeshwa kuingia katika sekta ya uchimbaji.
Naipongeza Wizara ya Madini kwa sababu imekuja na mpango wa MBT ambao mpango huo utatuweka vizuri na mambo yatakwenda kwa kuona makundi mbalimbali yanaweza kunufaika.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Kahama Bimboni Mhita akawataka wachimbaji wadogo wanawake kuchangamkia fursa ya kuomba leseni za uchimbaji baada ya leseni zisizotumika kufutwa na serikali.
Kama mkuu wa wilaya ya Kahama niko tayari sana sana sana, nimekuwa mstari wa mbele kwa kweli na wachimbaji wadogo kuweza kuwasaidia kuhakikisha kwamba na wenyewe jasho lao linakwenda kuwanufaisha wakiwa ni raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na watu wenye haki kabisa ya kunufaika na rasilimali ambayo iko nchini kwetu.
Kutoka katika rashi hii ya uchimbaji wa madini ya dhahabu ya Nyamishiga inayosimamiwa na kikundi cha kinamama cha TAWOMA hapa katika halmashauri ya Msalala wilayani Kahama, mimi ni Frank Mshana, ITV.
Asante sana Frenki. Baadhi ya wananchi na waendesha pikipiki